Wa bunge la kaunti ya Isiolo wakiongozwa na Spika Mohamed Roba Koto wamerejea rasmi bungeni baada ya kipindi cha mvutano wa kisiasa uliosababisha uharibifu wa majengo ya bunge kufuatia jaribio la kumng'oa gavana Abdi Guyo kushindikana. Wawakilishi wadi hao wametoa masharti mapya kwa gavana Guyo kabla ya kurejesha ushirikiano naye. Kennedy Mutuku na kina cha taarifa hii.
Wajumbe wa bunge la kaunti ya Isiolo walipokelewa kwa kishindo na wakaazi wa Isiolo. Wakizungumza katika mji wa Isiolo kabla ya kurejea bungeni, wajumbe wa bunge la kaunti ya Isiolo walisema kuwa hawatashirikiana tena na gavana Abdi Guyo hadi atakapotekeleza mapendekezo yaliyotolewa katika hoja ya kutaka kumng'oa mamlakani.
Muko na furaha? Tunashukuru wajumbe wetu. Tunawashukuru kwa sababu wamesimama kidete kutetea haki yetu sisi watu wa Isiolo. Sio? Mumefurahi?
Wakiongozwa na Spika Mohamed Roba, wakilishi wadi hao walimlaumu gavana Guyo kwa kuajiri wafanyikazi hewa, kuendeleza upendeleo katika uajiri, kuingilia maswala ya bunge na kusababisha miradi ya maendeleo kusimama.
Alafu kuna ukora inaendelea hapa. Now what you don't know, all these offices are here for you. Hii ofisi kuanzia county commissioner, ya assembly, ya governor ni yenu raia. Na nyinyi hapa ofisi zinaraniwa venye nataka, haiwezekani.
Na ndiposa sisi waheshimiwa tukasema tutasimama na nyinyi. Mnajua hospitali za Isiolo hazina dawa. Mnajua mochari imekufa. Barabara zetu hazipitiki.
Kwa upande wake, Abubakar Godana alimshtumu gavana kwa kujaribu kuathiri uongozi wa bunge. Waliporejea bungeni, wawakilishi wadi walijadili hoja ya kufutiliwa mbali kwa uteuzi wa wajumbe wa chama cha UDM, Amina Omar na Fozia Jibril. Aidha, walipiga kura kumwondoa diwani wa Oldonyiro, David Lamantile, kutoka kwenye kamati ya bunge na kumchagua diwani wa Wabera, Selasio Kiambi, kuchukua nafasi hiyo. Wakilishi wadi pia wametoa wito wa kuharakishwa kwa uchunguzi kuhusu uharibifu wa bunge na watu waliodaiwa kulipwa. Kennedy Mutuku, Runinga ya TV47.